Assalamu alaikum mtazamaji wa Global TV Online, lakini pia kwa wewe ambaye sio Muislam, mimi nakwambia mambo vipi. Karibu sana kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Isri Mohamed na leo niko na TOMMY FLAVOUR, moja kati ya wasanii ambao wameachia mkwaju kwa mwaka 2020 na of course umepokelewa vizuri, one of the best song kabisa kwa mwaka huu. So tutapiga story mbili tatu na Tommy, najua una vitu vingi unatamani kujua kutoka kwake. Tommy, mambo vipi?
Safi kabisa. Mambo ni aje?
Salama. Wewe ni Muislamu eh?
Hapana, mimi ni Mkristo.
Unaitwa nani?
Naitwa Thomas.
Thomas. Kwa ile Tommy, Thomas ukachukua Tommy.
Yeah, kwa sababu nyumbani kwetu wananiita Tommy, sometimes Tom. Kwa hiyo yote ni majina yangu. Kwa hiyo kisanaa nikachukua Tommy na jina la Flavour lilikuja kutokana na uwezo wangu wa kazi. Kwa hiyo wakaniambia, jamaa una maflavor, nikienda studio, jamaa ana flavor tofauti na nini, kwa hiyo wakaniita TOMMY FLAVOUR.
Kama usingeitwa TOMMY FLAVOUR, ulikuwa labda wakati unaanza muziki ulikuwa unatamani kujiita jina gani? Kuna ile jina ambalo mwenyewe ulikuwa nalo kichwani?
Of course nilikuwa napata wakati mgumu sana kujiita jina tofauti kwa sababu nilikuwa napata shida kujua ni jina gani ambalo linaweza kafiti baada ya Tommy. Nishajiitaga Tommy Lee, mara kwanza nilikuwa najiita Tommy Lee. Lakini baadaye wakaniambia watu, hiyo Tommy Lee imekaa kama mpiganaji hivi. Haijakaa poa. Kwa hiyo hata nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Mayunga, alikuwa anajiita Manli pia enzi hizo. Kwa hiyo baada ya muda nikaona Flavour ina fit vizuri zaidi kwa sababu inaendana na uhalisia wangu kushinda Tommy Lee. Kwa hiyo nikawa najiita TOMMY FLAVOUR. So toka hapo jina la TOMMY FLAVOUR likaanza kukua, likakuwa na nikaona watu wanalipokea kwa kirahisi zaidi na linaleta maana kubwa na ukubwa katika muziki wangu. Kwa nikaona
Tommy, nimeangalia baadhi ya interview zako. Umezungumzia sana kuhusu muziki, nimegundua una uwezo mkubwa sana wa kujibu maswali. Nikajiuliza, huu uwezo ni ALIKIBA ndo amekufundisha, ulikuwa kwenye training au ni wewe tu mwenyewe imetokea?
ni mimi tu mwenyewe. Of course ALIKIBA ana kwenye swala la nidhamu mpaka kusign inamaanisha nidhamu yako ameshaiona, uko vizuri, una uwezo wa kujieleza, una uwezo wa kufikiri, unajua. Lakini vitu vingine naweza nikasema ni baraka tu za Mwenyezi Mungu na malezi, unajua, na experience za maisha, akili tu binafsi. Kwa sababu sio kila swali naulizwa Ali alishaniambia, unajua. Kwa hiyo iko hivyo, lakini naweza nikasema ni kipaji tu, ni kipaji, ni vitu tu vya kufikiria, ni uwezo tu wa kufikiria. Unavyoulizwa swali, unalifikiria, unalitafakari and then unajua jinsi gani ya kulijibu. Yeah.
Umeongelea swala malezi, nikatamani pia kujua kuhusiana na background yako kidogo tu nje ya muziki. Tommy labda ni mtu aina gani, ametokea wapi, tukipata na academic status kidogo tu.
Tommy ni, naweza nikasema ni mtoto wa pili kutoka kwenye familia ya mzee Gresham Lugayana, na nimezaliwa hapa hapa Dar, nikazaliwa hapa hapa Dar, nimekulia hapa hapa, nimesomea hapa hapa mpaka kidato cha nne. Baada ya kidato cha nne, nilijihisi mwenyewe nina talent ya music na nilimwambia mzazi wangu, nilikuwa free kumwambia mzazi wangu. Uzuri mzazi wangu alikuwa muelewa sana na nashukuru, katika safari yangu ya mziki ameweza kuplay kama mzazi vizuri sana. Kwa hiyo nilimwambia kwamba na uwezo wa kuendelea kusoma, nafikiri na uwezo wa kuendelea kugundua vitu vingine, lakini kwa hii level nilofikia nahitaji kusoma kitu ambacho kitanisaidia. Umeona, kitanisaidia mbeleni, hata kama leo na kesho haupo, utasema mtoto wangu kuna kitu nilimwachia, alijiendeleza mwenyewe na labda kimemfanikisha katika maisha yake, kuliko nikasoma kwenye kitu ambacho nahisi siko comfortable nacho au sihisi kama ninaweza nikafanya vitu vikubwa kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nilimwambia kuhusu swala la kusomea mziki na alinielewa, na uzuri nikapata nafasi ya kujiunga na chuo cha mziki cha muda kinaitwa Music Mayday ambacho ni cha mataifa ya Ulaya. Kwa walikuja hapa Tanzania wakafungua chuo cha mziki ambacho kilikuwa kinafundishwa music business, kinafundisha music theory, mziki wa kusoma na wa kuperform, live band, kila kitu. Umeona, vyombo tofauti, music theory, historia za muziki mbalimbali duniani. Kwa hiyo nikajikuta ule uwezo wangu wa kufikiria katika muziki umepanuka kwa kiasi kikubwa, talent ile nilikuwa nayo katika uandishi ikakua, katika kusikiliza muziki na kuchambua ikakua, composition, kila kitu kikakua. Kwa hiyo baada hapo kumaliza ndo nikapata nafasi ya kujiunga na lebo ya muziki ambayo inaitwa BKH. Na hapo ndo safari yangu ilipoanzia. Nikakaa BKH kwa miaka 4. Katika kipindi hicho cha miaka 4 nikapata nafasi ya kufanya kazi na wasanii wengi tofauti katika uandishi na katika collabos, na nikafanya kazi na Vanessa, na Nandy, na Maua, na Ommy Dimpoz, wengi ndani na nje ya Tanzania. Baada ya hapo nikapata nafasi nyingine tena ya kujiunga na lebo ya Kings Music, na ndo mpaka sasa hivi niko hapa.
Kabla hujakutana, hujakuwa joined kwenye lebo ya Kings Music, wewe yani dream yako ilikuwa unatamani kusimamiwa muziki na nani? Au ulikuwa unatamani yani natamani kufanya kazi na mtu fulani, natamani yani kabla ya Kings Music haijaja?
Mimi nilikuwa natamani kufanya kazi na mtu ambaye kwanza ana IQ kubwa ya kunizidi, kwa sababu unakuta muziki wetu tunashindwa kuendelea kwa sababu wasanii wengi wanafikiri labda kuwa na mtu labda mwenye pesa ndio umefanikiwa kukua kimuziki. Unaweza kuwa na mtu mwenye pesa lakini IQ yake au experience yake katika muziki ni ndogo kushinda hata wewe msanii. Na wewe unahitaji mtu ambaye ana experience kubwa katika muziki, ili katika si pesa tu, lakini katika hata kuongoza kwamba hii njia hii sahihi, njia hii tupite, hii njia hii tusipite, kwa sababu mbele kutakuwa na 1 2 3. Na hiyo ndio inakumba wasanii wengi. Kwa hiyo unakuta msanii labda anatoa nyimbo moja ya pili, anatoa na video, lakini anafanya muziki, amepata mtu wa kumsaidia, lakini hawajui ile pesa anarudisha vipi, hawajui anaingizaje pesa. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku ule ambaye anamsaidia anashindwa kuendelea tena kumsaidia kwa sababu anakuwa haoni sasa faida yake. Yani anakuwa kama ameingia kwenye kitu ambacho hakimuhusu. Unakuta anashindwa kuendelea, unakuta msanii mwenyewe anashindwa kuendelea, anafanya hii mara kama management hii, mara kama management hii. Kwa hiyo ndo matatizo ambayo yanatokea. Lakini kwa mimi nilikuwa nafikiria kufanya kazi na mtu ambaye ana ile vision kubwa, umeelewa? Alafu vile vile anaweza kunitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Ana connection, yani nikimaanisha ana connection, ana access ya kunifanyia kazi nzuri, kwa sababu investment lazima iwepo, na vile vile anaweza kuniongoza katika njia nzuri. Kwa hiyo huyo ndo mtu ambaye nilikuwa nafikiria, na nafikiri ndani ya Kings Music nimepata watu. Yeah.
Wewe na ALIKIBA mlikutana wapi kwa mara ya kwanza, na labda sisi hatujui umekaa Kings kwa muda gani mpaka sasa tumeona Omukwano, na safari yako kwa ufupi tu mpaka tumeona hii ngoma yako?
Safari yangu kwa ufupi naweza nikasema nilijuana na ALIKIBA kupitia nafikiri wasanii ambao nilikuwa nimefanya nao kazi, akina Ommy Dimpoz, na uzuri wa Ommy Dimpoz katika muda wote nimefanya nao kazi. Nilikuwa najuana pia na meneja yake, ambaye meneja yake Ommy Dimpoz ndo alikuwa meneja yake ALIKIBA, na wote walikuwa pamoja muda huo, walikuwa close sana, wote walikuwa rockstar mpaka sasa hivi bado wako close na bado wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo meneja yao ndo meneja yangu ambaye anaitwa Aidan. Kwa hiyo nilikuwa najuana naye muda mrefu, akaniambia nitakuta nahisi una kitu kikubwa, nafikiri tutakuja kufanya kazi one day, lakini kwa sababu wakati huo nilikuwa katika lebo nyingine, ilikuwa hatuwezi kufanya kazi pamoja. So ikawa imeenda mpaka baadaye nilipotoka kwenye hiyo lebo ya zamani, nikawa sasa niko free. Na wakati niko free nikapata nafasi ya kukutana na ALIKIBA. Nafikiri wakati huo nilienda Naomi. Nilienda Naomi nyumbani kwa Ali, walikuwa wameenda kufanya nyimbo ya Rockstar. Ilibidi ALIKIBA aingize verse yake na Cheed. Kwa hiyo tukaenda nyumbani kwake Ali. Baada hapo Ali ndo akaanza kuniona pale, tukaanza kufahamiana. And next time tukaonana tena na akapata historia yangu na nini. Kwa hiyo wale watu wote akina Cheed, akina Killy ni watu ambao nilikuwa nafahamiana nao nyuma na walikuwa na appreciate ninachokifanya. Akina Ommy pamoja na manager Aidan na watu wengine. Kwa hiyo karibu watu wote walikuwa na positive comments kuhusu mimi. Kwa hiyo ile ikamfanya Ali ikamshawishi kirahisi kuweza kunichukua. Yeah, kwa hiyo kuanzia hapo hiyo connection ilipotokea hakusita kuona kitu ndani yangu na hakusita kunisign. Yeah.
Kitu gani kilikutoa kwenye management yako hiyo uliotoka? BKH unasema inaitwa eh? Kitu gani kilikutoa huko?
Nafikiri ni katika, unajua katika msanii anapotoka kwenye lebo kuna vitu viwili. Kuna mimi na experience kubwa sana ya kukaa kwenye management. Si sana lakini somehow kwa sababu kwa vitu nilivyopitia, uvumilivu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo management yangu iliyopita ilikuwa si management mbaya kwa sababu ilinifanya nionekane, na hata bila wao pengine somehow nisingepata hichi ambacho nilichokuwa nacho sasa hivi. So nahisi ni katika hali ya kutafuta kwamba kuna muda inafika inabidi unaona kabisa nguvu yangu inahitaji watu fulani ili nifike sehemu fulani. Kwa hiyo mimi kwa binafsi niliona kabisa inabidi kuna watu fulani niwe nao ili niweze kufika kule ninakotaka kwenda. Umeona? Kwa hiyo hatukuachana kwa ubaya lakini ni kwa uzuri tu. Na mimi niliona safari yangu inahitaji watu wengine wa kwenda nao na wao wamenibariki na ndio maana niko hapa. Yeah.
Tommy, una ndoto kubwa kwenye muziki bila shaka, na nafikiri unatamani pia kuwa international artist.
Yeah.
Umesema umetoka Big Age kwa sababu ulihisi unahitaji kukua, which is not bad. Utatamani kukua tena siku nyingine, wakati mwingine uone kwamba hapa Kings sasa hapana, sasa nahitaji kukua zaidi, inabidi tena umove kutoka Kings Music.
Of course, kwa sababu hata Brother Ali anafanya hivi vyote tunavyoviona ili tukue mwisho wa siku. Tukue na sisi tusaidie kama yeye anavyotusaidia sisi, kwa sababu hata yeye pia alisapotiwa. Wasanii wote ambao unaona wako juu walipata support nyuma, hawakuwa hivyo walivyo. Umeona? Walikuwa wako chini ya watu, wamesaidiwa, wamesapotiwa na wamekuwa, lakini mpaka sasa hivi wanaheshima na wale watu ambao walikuwa nao na kule walikotoka, na ndio maana tunaona hawana matatizo na watu wote, na ndio maana tunaona wanaheshimika bado na wanapendwa. Kwa hiyo hata mimi itafika tu kuna level nitakuwa, yani ninachotaka ni ile legacy yangu katika mziki. Hata kama leo nasema naanzisha labda kuna kitu kwa Tommy, lakini sidhani kama kitatokea muda huu, ila sijui ya Mungu mengi, wakati utapofika sitarajii kwamba, yani nataka hata mashabiki zangu waseme bwana kweli Tommy unastahili, sio kuondoka, yani unastahili kwa sababu bado ile ni familia yangu.
Kuondoka sasa hivi. Unastahili ku move on.
Yeah, unastahili labda ku move on, kuanzisha 1 2 3 4, kwa sababu kuwa chini ya msanii sio inakufanya wewe usimove au kuto move, inategemeana na watu unaofanya nao kazi. Tunaona leo akina Nicki Minaj bado ana kina Lil Wayne, umeona? Na Lil Wayne ndo amewafanya mpaka Nicki Minaj muheshimu mpaka leo, useme huu Nicki Minaj, umeelewa? Lakini walikuwa chini ya wasanii, umeelewa? Kwa hiyo kuwa chini ya msanii sio kufanya wewe usiwe mkubwa au usiheshimike duniani. Lakini na leo Nicki Minaj ni rapper bora dunia nzima, umeelewa? Kwa hiyo issue inayokuja ni kwamba watu unaofanya nao kazi, je, unahisi uko comfortable? Kama niko comfortable yaweza kuwa nisihame kabisa mpaka maisha. Lakini kama ndoto yangu ile naona kabisa ninakotaka kwenda nafika, kwa sababu hicho ndo utahama endapo utaona uendi unakotaka kwenda. Lakini kama unaona bwana nji yangu naenda na nafika, haina haja. Yeah.
Wakati Kings Music inaanzishwa ilikuwa na wasanii, baadaye ukaja wewe kujoin. Tumeona kuna wasanii wamepungua, Killy pamoja na Cheed. Sijajua exactly kama kile walichokiandika ni sahihi kwa sababu kuna vitu vingi sana vinazungumzwa. Lakini nataka kujua wewe kwako, kwa sababu umepata nafasi ya kuishi nao, kuondoka kwao kunaweza kukakuathiri wewe kwa namna gani, au yani unaweza kuzungumzia nini kutokana na wao kuondoka?
Mimi sidhani kama kutaniathiri chochote kwa sababu mwisho wa siku haya ni maisha na kila mtu ana ndoto. Siwezi nikazungumzia ndoto ya mtu mwingine na siwezi kuzungumzia mafanikio ya mtu mwingine. Kama mtu anahisi labda akiwa nje ya Kings Music kuna faida kubwa anaipata au kuna njia anahisi kuna atafika kule anakotaka kwenda, siwezi nikamzungumzia labda amefanya vibaya au vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nachoweza kusema si wazungumzi kwa ubaya, ila kama huko nje walikoenda wanahisi kama kuna faida kubwa, mimi nafikiri ni kitu kizuri, waendelee kupigana na Watanzania waendelee kuwa support kwa sababu wana vipaji, na inshallah Mwenyezi Mungu awabariki katika ndoto zao ili wafike wanakotaka kwenda. Kwa sababu wana talent.
Killy na Cheed tuliambiwa hawakuwa na mkataba Kings Music. Sasa vipi kuhusu wewe ambaye ndo Umetoka umekuja sasa saizi Watanzania wanakutazama. Wewe una mkataba Kings Music.
Yeah, mkataba upo.
Kwa nini wewe unao alafu wale hawakuwa na mkataba?
Nikikuuliza maana mkataba unaweza kuniambia maana mkataba.
Mkataba ni a contract ya maandishi, kwa sababu hiyo ndio inakuwa kisheria, tofauti na mkataba wa kuzungumza kwenye mdomo, unaweza kuja kukatana baadaye.
Okay, labda niweke hivi. Mkataba ni mkataba. Mkataba ni makubaliano. Yawe ya sauti, yawe ya kuzungumza, yawe ya kusaini. Sawa. Kinacholinda mkataba ni uaminifu. Hamna kitu chochote, makaratasi ya kuna wasanii kibao tumeona wamepigwa makaratasi na wamefilisiwa. Umenielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku ni yule ambaye unaifanya naye kazi. Je, kuna uaminifu ambao uko naye? Kama hamna uaminifu kati yenu, hata muandike mkataba au kama hakupeleki kule ambako unakotaka kwenda, hata muweke miaka 50 ya kuwa pamoja na maandishi na nini, it's nothing. Lakini unaweza ukaingia mkataba na mtu wa makubaliano tu, bwana tunafanya kazi hivi na hivi, akaheshimu tu zile sheria za bwana Tommy, nikimfanyia hivi nitamkwaza, ataondoka. Na mimi najua bwana, management yangu nikimfanyia hivi nitaikwaza. Kwa hiyo mnaheshimiana kwenye hiyo sekta. Na kuna mimi kati ya mimi na wao kuna mkataba zaidi ya huo. Siwezi nikasema vitu vingine naweza kuvizungumza kwa sababu ni viko chini ya uongozi, lakini mimi nina mkataba na wao. Hicho ndo nachoweza kusema. Na kama hakuna mkataba, nafikiri iko riski zaidi kwenye management, kwa sababu management wao wamesha invest kiasi kikubwa. Hata kwa Killy na Cheed waliondoka, hawajailipa bado management. Hawajawahi kufanya show kubwa akasema tunawalipa hela ya video, tunawalipa muda wote ambao mlikuwa mnakaa na sisi na nini, gharama zote na nini, akili, muda na nini. Bado hawawezi kuwalipa management. Management ndio imeingia cost, ndio imeingia hasara, si ndio? Kwa hiyo wao ndio walitakiwa, wao ndio wawe na hofu na sisi wasanii, lakini sisi wasanii tuwe na hofu na wao. Yeah.
Umelijibu swali langu vizuri sana, lakini katika eneo hilo pia unaweza management kwa sasa hivi ndo ikawa inapata hasara, lakini Tommy unakuwa unaelewa, utakuja kufanya hizo show, itafika muda wewe utakuwa unaiingizia management, utawalipa na utaanza kuwaingizia faida, na hapo ndo tunakuja kuona kwamba mkataba unatakiwa uwepo, kwa sababu ikishafika time hiyo alafu mkawa hamuelewani, manake kama ukiondoka wewe ndo unakuwa umepata hasara, kwa sababu umeshawalipa faida yao na umewapa na faida nyingine.
Okay, labda nizungumze hivi. Kwenye swala la pesa nafikiri iko very direct kwamba unapofanya na kazi na mtu, sidhani kwa Tanzania hapa kuna watu kibao, tuachane tu na mziki, biashara, tuzungumzie tu biashara. Kuna sehemu kibao hapa, ofisi hata zingine kubwa, kuna watu hawana mkataba wa kimaandishi. Umeelewa? Lakini wanafanya kazi na mwisho wa siku wanalipwa mshahara na wanaingizia pesa tena nyingi tu hizo sehemu ambazo wanakufanyia kazi. Wengine hata maduka ya nguo unakuta mtu, bwana hivi na hivi, bwana tunafanya kazi, mimi nakuweka hapa ufanye kazi. Mtu anakuachia duka lina nguo lina kila kitu. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku tuzungumzie tu ile real life ya kimaisha ya kawaida. Umeelewa? Na kuna mtu anaweza akakusainisha mkataba na bado akakupiga vile vile. Kuna wasanii wangapi tumeona wamenyonywa? Ndio maana nikasema mwisho wa siku ni trust ya watu ambao wanafanya nao kazi. Ile trust ikiondoka, it doesn't matter hata nimesaini vipi, hata nimesaini mkataba na watu, watanigeuka tu. Umeelewa? Lakini kama nina trust na wale watu ambao nafanya nao kazi, na kama ikiendelea kuwepo, basi naweza nikasaini nao mkataba na wakanifilisi vile vile. Naweza nikasaini nao mkataba na nikageuka vile vile. Umeelewa? Kwa hiyo inakuwa ni trust mwenyewe ndani ya mtu. Kwa hiyo hiyo trust ikishaondoka hakuna kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ndo naweza kusema hivyo.
Nimeambiwa wewe ndio uliandika wimbo wa DODO, eh? DODO ya ALIKIBA.
Yeah.
Ilikuwaje kwaje? Mbona yani imekuwa ni ngoma fulani kubwa sana. Hatujakaa kidogo umetupa mkono mtatu. Hem, niambie kuhusiana na DODO.
DODO ni kazi ambayo tulifanya before, lakini tulikuja baadaye kuifanya marekebisho na Broali, tukabadilisha baadhi ya vitu, tukamuita producer. Lakini mara kwanza nilikuwa nimefanya beat kila kitu na nini na nini, tukamuita producer Yogo akairekebisha na nini. Hiyo ni katika hali ambayo ya kibunifu, kwa sababu hata mimi kuna baadhi ya vitu hata kwenye Omukwano Tumeshirikiana na Ali. Ali ananiambia bwana, hichi toa, hichi weka hapa, fanya hivi na hivi. Of course kuna vitu mimi vingi sana najifunza kutoka kwa Ali. Kwa hiyo kwa sababu ni mtu ambaye amenitangulia kwenye game, mimi na experience yangu, lakini yeye na experience yake katika ku make hit songs. Sababu tunaamini yeye anafanya hit song always na ana uwezo mkubwa na ana kipaji kikubwa. Kwa hiyo kuna vitu vingine najifunza kutoka kwake na nafurahia uwepo wake katika kazi zangu. Na mara nyingi hata nikifanya kazi lazima nimtumie asikilize, aone kazi iko sawa, ina marekebisho wapi au ongeza hichi. Lakini mara nyingi nikifanya huwa anafurahia na anaamini kabisa na uwezo mkubwa. Hata akifanya hii kazi sometimes ananiambia, mdogo wangu, hebu sikiliza hiyo, unahisi kuna kitu hakiko sawa? Nikasema hapa bro, mimi naona iko sawa, iko sawa, fresh fresh basi. Ni hiyo iko always, hata duniani, hata Lil Wayne ana watu wake ambao anawasikizisha kazi na wanafanya marekebisho.
Sasa DODO uliandika mwenyewe as wimbo wako, baadaye ukaona unamfit Ali au ulimwandikia yeye direct?
Ilikuwa hiyo ni project ya bro moja kwa moja. Yeah.
DODO likazua mambo. DODO shemeji akaposti na rest in peace jamani. DODO DODO DODO.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona COVID-19 ulioikumba dunia hivi sasa, kwa kusisitiza kuwa mapambano dhidi ya ugonjwa huo yatafanikiwa tu iwapo kila mmoja atachukua tahadhari kama zilivyoelekezwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ugonjwa huu huenezwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani, yani makamasi. Dalili za homa ya virusi vya korona ni homa, kikohozi, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, kuumwa kichwa, vidonda kooni na mwili kuchoka. Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya korona: safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au tumia vitakasa mikono. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Kaa mbali angalau zaidi ya mita 1 kati yako na mtu mwingine. Epuka misongamano. Kwa maelezo zaidi juu ya ugonjwa huu, piga simu namba 199 au tuma ujumbe mfupi kwenda nyota 199 alama ya reli. Huduma hii ni bure kwa mitandao yote. Angalizo: upotoshaji wa taarifa zozote kuhusiana na ugonjwa huu ni kosa kisheria, na yeyote atakayebainika kupotosha atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Pamoja na kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunaweza kuepuka janga hili kwa kuimarisha nidhamu na kuwajibika kwa kila mmoja wetu na katika familia. Tangazo hili limetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.